Mkurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza, Gloria Mwaikambo, amesema benki hiyo iko mbioni kuanzisha mfumo wa kidigitali unaoshughulikia malalamiko ya wateja kwa huduma za kifedha ambao utasaidia kutatua changamoto mbalimbali kwa muda mwafaka, tofauti na mfumo wa hapo awali. Amesema hayo leo jijini Mwanza kwenye siku ya kwanza ya mafunzo ya mfumo huu ambapo wadau mbalimbali kutoka kwenye huduma za kifedha wamehudhuria. Hii ni News Update Media.
Naitwa Gloria Mwaikambo, ni mkurugenzi wa Benki Kuu tawi la Mwanza. Leo tuko hapa kwenye mafunzo ya kuanzishwa kwa mfumo unaokuwa unashughulikia malalamiko ya wateja wa huduma za kifedha. Kwa hiyo wadau wote ambao wanashiriki katika utoaji wa huduma hii wako mahali hapa ili kujifunza mfumo huu jinsi unavyofanya kazi na kuweza kuutumia pale ambapo tunategemea kwamba mfumo huu utaanza rasmi katikati ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wateja walikuwa wanazipata katika ushughulikiwaji wa malalamiko yao, Benki Kuu ikafikiria kuanzisha mfumo wa kielektroniki ambao utaenda kuondoa zile changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo. Kama nilivyosema awali kwamba mteja inabidi aandike barua, aje na ile barua Benki Kuu ili Benki Kuu iweze kushughulikia malalamiko yake. Na changamoto nyingine ilikuwa ni ufuatiliaji wa hatua mbalimbali ambazo zimefikiwa katika utatuzi wa matatizo waliokuwa wanakutana nayo. Kwa hiyo sistimu hii imekuja kuondoa hizo changamoto kwa maana ya kwamba wateja wataweza kuaccess mfumo popote pale walipo. Kitu cha pili, faida ambayo wateja watapata ni kwamba wanaweza kufuatilia hatua mbalimbali ambazo malalamiko yao yanafikiwa huko huko waliko. Kitu kingine ambacho mfumo huu utakwenda kuboresha ni muda ambao malalamiko yao yanashughulikiwa. Kama tunavyofahamu, teknolojia inakuja kurahisisha utendaji kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mfumo huu malalamiko yanaweza kushughulikiwa kwa muda mfupi zaidi, lakini vile vile utunzaji wa kumbukumbu kwenye mfumo. Kwa hiyo malalamiko yote ya wateja kumbukumbu zake zitakuwa kwenye mfumo na ni rahisi pia kufanya rejea kwenye mfumo kuliko kufanya rejea nje ya mfumo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mfumo huu huduma za wateja au watumiaji wa huduma za kifedha itaenda kuboreshwa zaidi na kujenga confidence na uaminifu kwa watumiaji wa huduma za kifedha, lakini vile vile watoaji wa huduma za kifedha. Malalamiko makubwa tuliokuwa tukiyapokea, kama nilivyosema, kufanya kazi kwenye mfumo wa kielektroniki na kufanya kazi nje ya mfumo wa kielektroniki ni tofauti. Kwa hiyo malalamiko unakuta kwamba muda ambao unatumika ili kutatua zile changamoto na ufuatiliaji wa urejeshwaji wa yani kuwapa wateja feedback ya kile ambacho kimefikiwa ilikuwa inachukua muda mrefu, lakini sasa hivi mteja anaweza akaingia kwenye mfumo akaweka malalamiko yake na akafanya ufuatiliaji mwenyewe kutoka hapo na akapata feedback kwa uharaka.
Mfumo huu unamwezesha taasisi ya fedha kujibu hayo malalamiko, kwa kuwa tutapopokea malalamiko hayo yatachakatwa na yatatumwa kwa taasisi ya fedha ndani ya mfumo. Tofauti na hapo awali tulikuwa tuna lazima tuandike barua kwenda kwa taasisi ya fedha. Kwa hiyo huu mfumo utakuwepo kwa taasisi za fedha na utakuwepo public kwa kila mtu. Kwa hiyo taasisi ya fedha atakuwa na uwezo wa kujibu hoja mbalimbali za lalamiko hilo.
Kwa majina naitwa Neema Thomas Laizer, ni Senior Service Delivery Officer, Diamond Trust Bank, Nyerere Road. Matarajio yangu mimi kama nikiwa taasisi ya fedha, naamini kwamba wateja wetu malalamiko yao yatatatuliwa kwa wakati, lakini pia zaidi benki itatoa huduma Kwa wakati kwa wateja, ambayo itasaidia sisi wale wateja ambao watapata huduma kwa wakati kuwa mawakala wetu wazuri. Mimi nadhani huu mfumo wa electronic ni sahihi kabisa, kwa sababu hapo nyuma tunatumia manual, makaratasi, Excel, Word, lakini sasa hivi tunakuja ki electronic zaidi, itakuwa ni fast. Unajua kitu kinachofanyika manually kinakuwa kama kuna vitu vingi vinatoka katikati, ucheleweshaji, kutokujua kwa wakati, lakini inapokuwa electronic tayari kunakuwa kuna mahusiano na Benki Kuu na hizi service providers au financials. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wateja mazao kutatuliwa kwa wakati zaidi. Tunawashukuru sana kutuletea mfumo huu. Tunaamini mabenki pamoja na wananchi ambao ni wateja wetu watanufaika.
Naitwa Baraka John Mwakaje, ni meneja mahusiano kwa wateja wa Bank of Africa Tanzania tawi la Mwanza. Kipekee niseme tunashukuru kwanza kwa ujio wa huu mfumo ambao umeletwa na wazazi wetu Benki Kuu, na niseme kwetu sisi kama financial provider au watoa huduma za kifedha utatusaidia sana. Moja, utatusaidia kwanza katika urahisishaji wa kushughulikia haya malalamiko kwa wateja, kwa sababu mfumo ni tofauti na kufanya vitu manually. Kwa haya malalamiko yatasaidia na watatusaidia pia, kwa sababu kama sisi kama Bank of Africa tunao pia mfumo wa kidijitali ambao tumeuanzisha kwa ajili ya kushughulikia malalamiko kwa wateja. Sasa kwa sababu kuna mfumo pia wa wazazi wetu, tunaamini mifumo miwili ikiunganika tutaweza kutatua hizi kero za wateja wetu kwa uharaka na kwa wepesi zaidi.